Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Nianzie eneo la kule Nyeri, eneo la Kahuria kule Nyeri, ambapo kizaazaa kilizuka katika eneo hili baada ya jamaa mmoja kufokewa vikali kwa kulazimisha familia yake kumchangia mahari. Jamaa alianza kwa kuitisha mkutano na wazee wa familia. Anasema kwamba nasikia ya kwamba akina baba zetu walilipiwa mahari, hata mimi lazima mtanilipia mahari. Jamaa alisema, yani unaenda unamwambia lazima mtanilipia. Ai! Akajua juu, akamwambia, oh, unaongeaje? Unaongea na si wazee hivyo? Unatukosea heshima. Kwa hivyo ikawa ni kizaazaa. Unaambiaje watu unalazimishaje watu kulipia mahari? Anyway, nikasema achana hayo ya Nyeri, nikavuka kwenda moja kwa moja mpaka eneo la Kiptere, Kericho, ambapo siku ile Kericho jamaa mmoja aliyefumaniwa akiiba mayai alijuta wakazi walipomnyunyuzia pilipili, akawashwa hadi akalia kama mtoto mdogo. Jamaa alikiri kwamba ndiye aliyekuwa akiiba mayai ya wakazi kwa muda na kuyauza. Na baada ya kumwadhibu, wakazi walimtaka atangaze kuwa mwizi hatari mtaani na kuapa kuachana na tabia hiyo. Wakamwambia, enda useme kwamba mimi ni mwizi mkali sana na nitaacha kazi ya wizi. Unatembea village ukitangaza hivyo. Aya, nafikiri ilikuwa ni funzo. Naam, nikimalizia kule Transmara, inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alimfokea mumewe vikali kwa kumkataza mjakazi wake kuchinja kuku ili pasta wake afurahie kitoweo. Yaani pasta amekuja kutembelea, alafu nasema mjakazi, fanya chinja kuku. Mzee anasema hapana, usichinje kuku na ni pasta wako. Mama akamwambia utajua mimi ndio uchunga hizi kuku. Mimi ndio huwa hapa nyumbani na nahakikisha kwamba ameshiba. Si mngekubaliana tu. Haya, semi kitu. Napoendelea pale nikasema wacha basi niende nimalizie eneo la inaitwa kwa Kisanui kule hapa Machakos tu, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alibaki kwenye baridi mkewe alipomwacha kwa kutusi wakwe zake. Inaarifiwa kwamba jamaa huyo alikuwa mkorofi sana akilewa, na siku ya kisanga alienda kwa wakwe zake na kuzua zogo akiwataja kama watu wasiokuwa na maana. Yani unaenda kwa wakwe zako, watu wamekulelea mke, yani unasema ni watu sio maana? Really? Really? Okay. Ulimwenguni kuna mambo. Yaani unaenda kutusi wakwe zako. Unajua kitambo kulikuwa na msemo ambao unasema kwamba mtu anayeheshimiwa sana duniani ni mama mkwe. Kwa hivyo unaendaje kwao alafu unaanza kuwatusi? How now? Bila shaka ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, unapozidi kutafakari pamoja nami. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.